Watu wanasema hii falsafa ya passing game mbona imekuja ghafla sana? Hapana, iliandaliwa. Nabil yupo hapa sasa, nadhani aliingia mwezi wa ngapi? Mwanzoni mwa mwaka huu, sio?
Miezi 6 kamili.
Alafu akaungana tena na kocha Kaze. Kwa hiyo watu wanaijua hawa timu na good luck walipata quality players wanaoelekezeka. Ndio hiyo unaoiona passing game, na sio ile passing game ya kucheza nyuma tu mnakaa. Ndio kuna watu wanacheza hapo, wao wanacheza passing game. Hayo mnakaa katika eneo lenu, hapana. Passing game tunakwenda mbele.
Tukishindwa tunarudi afu tunakwenda tena.
Hii inaitwa PPP. Pasia. Kwanza pokea, pasia, alafu pita mbele. Unapokea, unapasia, alafu unapita mbele. Sio unakuwa ile unapiga mapasi tu ya pembeni pembeni tu, pe, pe, pe. Hapana. Kwa kusema kweli tuwapongeze sana benchi la ufundi kwa kuishirikisha vizuri filosofi ya PPP kwa wachezaji. Imeingia. Yaani unaiona imeingia. Hatufanyi kwa kubahatisha. Tumefanya hivyo mechi ya Ngao ya Jamii na mechi zilizofuata, lakini tukaset standard ya goli la Yanga linavyotakiwa kuwa. Haitakuwa kila wakati, wakati mwingine tutapata set pieces tutafunga, lakini ile ndio standard. Tumefanya hivyo mechi na KMC kule Songea, setup zilianzia kwa goalkeeper, ta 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 ta, wakenda wakifika kati, wakiona irudi narudi tena ta ta ta, narudishwa tena Diarra ta ta ta, mpaka tukaweka. Akapata Feitoto akakunjuka. Juzi tena ta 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 ta, inakwenda kwa Juma Shabani, inarudishwa hapa Bangala na tan tena nampa Dickson, Dickson na tan, Bangala anapoa tena anapeleka pembeni. Mwamnyeto anakuja anamwachia Bangala, na sio tena Mwamnyeto anamwekea Feitoto, ana fenti anaingia ndani, anamsetia Yakuba, Yakuba anaweka kila pass, shughuli imeisha. Si mara nyingi unaweza ukaona aina ya magoli yale katika nchi yetu. Alafu kwa kurejewa, sio kwamba unafanya kwa bahati mbaya kwamba umefanya mechi moja umefluke. Hapana. Hapana. Ile sio fluke. Huwezi kufanya fluke mara mbili Sheikh, au mara tatu. Ta ta ta. Hiyo ile PPP imeingia na tutakuwa tunaiimba sasa hivi. Kuna wakati washabiki wetu inabidi sasa wahanikize PPP, wote watakuwa wanaimba jukwani. Wakishaka hivyo manake wachezaji na kocha elewe kwamba hapa sasa wanataka goli lao na wanataka pasi zao. Lazima tuende na philosophy hizo. Tutakuwa tunaimba kuna wakati PPP, hapo ikipigwa hiyo maana yake ni 1 2 3, ni sambusa tupu tena za nyama. Acha kushughulikia sambusa za miogo baadaye unakaa meno yanauma. Hapana, nyama yenyewe ya kusaga, steak. Hii ndio Yanga Afrika. Kazi kubwa inafanywa na wachezaji wetu mpaka sasa hivi, lakini lazima tuelewe hii ni marathon. Ingawa mimi niliwahi kuzungumza siku moja na mwanariadha maarufu sana wa zamani, wakati ule bado mimi nikiwa kwenye maredio nilifanya naye interview. Anaitwa Juma Ikangaa. Juma Ikangaa alikuwa mwanariadha mkubwa sana nchi hii. Kubwa sana, alishinda sana hizi si Tokyo Marathon, Boston Marathon, New York Marathon. Kwa anashindana na Mkenya mmoja ndio alikuwa mpinzani wake mkubwa anaitwa Ibrahim Hussein. Siku moja nilimuuliza kanali yule wa jeshi Ikangaa, siri ya mbio za marathon, je, inapendeza wewe uvizie vizie, sababu ile ni kilomita 42. Yaani huo una delay uwaache watu watangulie. Maanake hapa mimi naona kwenye marathon zetu za Tanzania huwa tuna watu wanaanza mbio hizo, akishafika raundi mizunguko minne tu kakata upepo.
Je, inapendeza uanze vizuri au uanze kwa kuvizia vizia? Akaambia Sheikh, kama una uwezo hapa from starting, hapa point ya kwanza ile tap, unatakiwa uanze kulead. Aliniambia Mwalimu Ikangaa, yaani huku mwanzo kama wewe uko sawa sawa kabisa. Namjua yule Kitenge wa EFM, Shekhe yule ukishindana naye kukimbia na kuua na kupasua kidari chako. Sababu ule mchana kama hii sasa hivi ndo anavaa raba anaanza kukimbia. Anatoka EFM anakwenda mbio mpaka Utemeke kila siku, hapo anakimbia kwenye jua kali. Binadamu gani anakimbia kwenye jua kali? Sijamuona nchi. Shekhe yule sasa ni kama wanariadha wa marathon wale wakubwa, kukimbia kila siku kilomita 30, 25, kazi kubwa anafanya Maulidi. Yule ushindane naye shekhe. Kuna mtu juzi aliniambia alikuwa naye Uingereza mwaka jana kwenye kipindi cha baridi kali cha Disemba, wakaanza kukimbia. Sasa jamaa alikuwa na mbwa wake, kimbwa kidogodogo hivi, na Kitenge na rafiki yake. Yule mbwa na yule jamaa wote wameishia njiani, Kitenge kama hizo ile shule. Alafu kwenye baridi afu yeye aishi kule, ameenda tu. Yaani mbwa kashindwa, yule jamaa kashindwa, Kitenge kawaangusha. Sasa hizo ndio aina ambazo ya mbio zinavyotakiwa ziwe. Sisi si kwamba tuna maana kuna maneno yanasemwa semwa na kama ilivyo desturi nchi yetu hii, kuna watu kazi yao kutengeneza scenario, wanakwambia hata mwaka jana mlikuwa mnaongoza, baadaye mkaachia. Hatuwezi kuendesha mpira huu kwa habari za kufikirika kila wakati, za kusadikika. Yaani tunakariri, mnakariri kila wakati. Mbona mkariri kwamba katika hilo hilo mngekariri na Yanga ndio bingwa mara 27? Kwa hiyo kama yani lazima ukariri vyote, sio unakariri hili moja lakini lingine hutaki. Unachagua cha kukariri. Kariri na Yanga ndio bingwa mara 27. Kwamba kuchukua ubingwa 28 ni kitu ambacho ni chepesi zaidi. Alafu kiufundi, ingawa mimi sio kocha, lakini sinauona mpira wenyewe. Siku hizi mnasema maneno yenu mnapotaka kutukosoa, mnasema mpira ni mchezo wa wazi. As if kama kuna michezo ambayo inachezewa chumbani. Sasa na mimi naangalia, sisi tumeziba magap. Wachezaji wetu tuliowaleta wapya 99% wapo katika kikosi cha kwanza. Na kanuni sasa hivi kidogo ngumu, inataka mwisho wachezaji 8 katika wachezaji 20 watakaovaa. Kwa hiyo kuna changamoto kidogo. Nani lake sisi tunao 10. Lazima wawili wakae jukwani, lazima kanuni inataka hivyo. Lakini hebu angalia foreigners wetu, Diarra, Juma, Bangala, Dr. Aucho, Jesus, nani? Mayele, Sita, Mukoko, Makambo, Saido, nani nimemwacha mwingine? Yakuba. Alafu angalieni hao wanaosema kwamba wanaokaririshana kwamba mechi 4 wachezaji wao wapya wanaocheza wangapi? Wote sisi tunakaa nao jukwani, tunakula peremende, tunakula njugu. Sio wachezaji wetu wamo mule. Tusikariri maisha. Alafu the issue hapa sio tu kwamba kukariri maisha, jinsi timu inavyocheza. Unajua unaweza ukafungwa, unaweza ukashinda, unaweza ukatoka draw, lakini the way timu yako inavyocheza. Kuna mmoja leo kaandika makala ndefu afu anasifiana sifiana. Yaani unajua shida wanapewa zile makala, najua anaziandika. Mimi I was there. Kitu anachosahau mimi nilikuwepo kule. Kwa najua nani anaandika zile, anapewa nani, alafu zinatumwa kwa jina la nani. Zile zinafanywa purposely kuwapoza watu wao wajione kwamba hata mwaka jana ilitokea. Hakuna, mwaka huu ni kitu kingine. Huu ni 2021, ile 2020. Sasa hivi rais wa nchi nani? Mwaka jana alikuwa nani? Hatuwezi kuishi maisha kariri kariri tu.
Sisi tumejipanga kwa sababu we have a good squad, not team, squad. Timu unazungumzia labda wachezaji 11 na wale, sisi tuna squad. Nani katika klabu yoyote nchi anaweza, hata kocha gani akafikiria nchi kumweka nje Mukoko? Kufikiri tu ni dhambi. Lakini sio Mukoko anakaa nje na bado mambo yanaonekana. Saido huda dedeki. Yule mwamba anajua mpira kupitiliza. Wewe unaweza ukathubutu kumwacha nje Saido? Haya, angalia wachezaji wao wanaokaa nje. Sheikh, sisi hatukusajili kwa bahati mbaya. Ni plan. Plan iliyoendana na matakwa ya technical bench, lakini na jinsi tunavyotaka ubingwa. Twende kukosea. Hatuendi kukosea safari hii. Hesabu, juzi niliwaambia tunakwenda hesabu moja baada ya moja, moja baada ya moja. Jana niliandika mahali, tushafurahia kuwafunga Azam, sasa our focus ni kwenye mechi na Ruvu. Hatuwezi kukaa tunaendelea kufurahi tu wakati tuna kipute. Tunahitaji points 3 kesho, inshallah tufikishe points 15. Respect kwao Ruvu. Wana coach mkubwa, coach anayejua vizuri Young Africans, coach very professional, wana wachezaji wazuri, wana team nzuri, lakini this time around we need our trophy. Yes. Hatucheki na mtu. Tunahitaji return of the champions. Lazima turejeshe ile taji. Na hatuwezi kusubiri tuseme mbio za marathon tusubiri raundi 10 na kilomita 10 za mwisho. Sisi tunaanzia hapa mwanzo. We have a power, energy hiyo tunayo ya kukimbia kilomita 42 kwa speed ile ile. Tunayo energy. Tusubiriane hapa. Hizi mambo ya chupli chupli unasema mwakani, mwaka jana ilikuwa, unadhani mwaka huu chupli zitafanyika? Alafu lazima kuna wakati twende beyond that. Sisemi kwamba katika mpira haziruhusiwi red cards au haziruhusiwi penalties. Ni kitu cha kisheria na zimo katika sheria 17, lakini twende beyond that. Ukianza kuona kuna timu moja kila ikicheza lazima kuwe na jambo fulani na jambo fulani lazima litokee, naanza napata pata mashaka. Why? Sisemi wanapendelewa, lakini why wao tu? Yaani penalties wengine hawatakiwi kupewa red card hizi, yani lazima huwa. Sasa labda hiyo ndio akili yao kwamba chupli shekhe this time haiwezekani, na wajua kuliko wanavyojijua, haiwezekani. Hapo wakati tunakariri si mwaka jana. Kwa hiyo sisi tumelala tu, nyinyi mnajiona kama vile ndio miungu watu kwamba nyinyi yani nyinyi mna mechi 4 mwakani bado mechi 3 tu, haiwezekani. Hii Yanga ni kubwa sana. Yanga sio kitu mchoona kama vile kimeibuka tu. Yanga kitu kimeandaliwa kiwe mfalme wa nchi hii katika mpira. Haijaja tu kwa bahati mbaya. Wana Yanga, msende kuvimba, nendeni katambeni. Kuvimba ni sifa ya kiburi ambacho Mwenyezi Mungu peke yake ndo mwenye hiyo nafasi. Sisi tukatambe, tuwe jeuri, tusiwe viburi. Kiburi ndicho kinachowaponza wenzetu, ni sifa ya uungu. Kiburi ni sifa ya uungu. Sisi hatuna sifa ya uungu, sisi tukatambe kwa jeuri. Kuvimba ni kiburi. Na vimbaji. Sisi tukatambe. Tukatambe na tuseme. Nimefurahi jana, nilikuwa naona juzi jana naangalia clip za wana Yanga wanatamba, wanajidai. Kuna dada nimemuona kwenye clip anatembea kwa kujidai namna na yes. We Yanga Afrika usijidai kwa nini? Unacheza vizuri, unashinda, una clean sheet, una uongozi imara, una afu kocha wetu wala haringi. Mwarabu ule umeona analinga? Hana mbwembwe za kufungwa goli afanye hivyo, wala nini, kimya. Goli linafungwa na angalia wenzao washangilia na ulipala sema alhamdulillah twende. Narudia. Mechi ya kesho ina umuhimu mkubwa.
Tunakwenda kucheza kwa heshima ile ile huku tukisaka points 3. Jumanne ya saa 1 usiku tarehe 2 kesho versus Ruvu. Viingilio ni vile vile vilivyopita, bado tunaendelea kufanya majadiliano kuona kama, kwa sababu wanayanga wenyewe wanaona kuna haja sasa ya kuongezewa viingilio. Bado hatujawasiliana vizuri na bodi, tutakaa nao, lakini viingilio ni shilingi 5,000 mzunguko, 10 VIPB, 15 VIPA. Tunawahitaji wanayanga. Asikwambie ni mtu, wale wachezaji juzi walivyoona lile vibe, mwili uliosisimka. Wanayanga, yani lazima muelewe thamani yenu nyinyi uwanjani ni kubwa kuliko mnavyofikiria. Mna add value ya ushindi kwenye club hii. Msikubali kukaa nyumbani. Timu inakupa raha ile, unakaa nyumbani alafu bahati mbaya baada ya kesho hatuchezi mpaka tarehe 20. Tena hatuchezei Dar es Salaam, Lindi na Namungo. Kwa hiyo wewe unaweza kukaa hapa wiki 3 hujaiona Yanga. Kesho ni nafasi yako ya mwisho. Unakubali vipi kukaa nyumbani? Tusogee pale tuwape support. Tuwape support wachezaji wetu. Huu ni mwaka wetu. Huu ni msimu wetu. Tumerejea kwa nguvu, tumerejea kwa spirit kubwa. Lakini tunaowahitaji zaidi ni washabiki wetu waje kutunga mkono. Na wasii na kuwaomba wanayanga tukutane kesho pale kuzisaka points 3 muhimu kabisa ili tuendelee. Kwani nani anaongoza ligi? Sisi.
Sisi.
Unajua wakati mwingine unaweza kusikia anaongoza Kolo, huwezi jua. Mungu mengi. Unaweza kusikia maana nchi hii na mtu kama ushazoea chupi, unaweza kwa point 8 hapo kama ndio unaongoza ligi. Kumbe tunaongoza, okay. Sawa. Twendeni tukapambane tuzipate points 3 tukae pale juu. Marathon hatusubiri mwisho. Waendelee kujidanganya waseme bado. Ameandika unajua huwezi kufananisha timu ambayo imeshinda mechi 4 na timu ambayo imeongoza misimu 4. Ala? Ala? Kolo alikaa 5 years hajashinda ubingwa. Leo imekuwa ajabu, sio? Yaani hawa watu wetu vipi hawa? Sasa hivi Sheikh, tutaunda kitengo madhubuti, kitengo very strong cha vijana miongoni mwetu. Tuchukue hapa vijana watano sita, kazi yao wakilala wakiamka asubuhi, jibu kila aina makala. Hii hamna haja ya kuacha Sheikh. Tuna haja sasa hivi ya kuacha acha.
Tunazijibu zote.
Ukiwaacha acha unajua unajiona kama miungu watu hivi. Tutatengeneza vijana, mimi najua kutengeneza watu. Tutatengeneza vijana miongoni mwao, nitaambia jibu hivi jibu. Na hapa maelekezo. Hakuna acha kuacha acha. Tuwezi. Yanga kubwa sana, haiwezi mtu anakaa kakaa kwenye laptop yake tata, wakati mwingine makala wanaziandikia kwenye simu, alafu tutia tabu sisi. Na tuandikie makala kwenye simu na tuletea tabu. Hatuwezi kukaa kimya. Yanga haiwezi kuguswa na mtu. Yanga niwaambie sio dude, Yanga ni pango. Najua ile hadithi ya mfalme tajiri nyie wa maji ya uzima. Hili ni pango. Lina kila kitu ndani. Tute mtu nakaa mchawi mmoja pe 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 pe. Hatukuache, hatuachi. Mimi siwezi kubali. Mimi sina desturi ya kukubali. Huwa sina. Unajua haiwezekani. Hawa watu wanatengeneza brand, wanatengeneza image ya klabu, timu inacheza vizuri. Yaani mlitusema si nini pre-season yetu ya ovyo. Haya, nyie wenye pre-season mliofanya miaka milioni na sisi tuliofanya siku 6. Which is which? Mkasema si pre-season yetu ya ovyo, mkatularua we, mkatusema goalkeeper wetu akararua. Kuna goalkeeper kama yule Diarra? Wallahi juzi nilimuona. Wala nisimame kidogo. Yule Diarra anapopasiwa mpira, kwanza ana side mirror. Side mirror zinaitwa. Unajua side mirror? Hizi. Yaani mchezaji mzuri lazima awe na macho humu. Yaani wakati wewe unapasia yeye tayari kishajua huku pembeni kuna mtu. Mchezaji unacheza na, yaani wewe mpira uko hapa lakini huku macho anaona. Anaachia hapa, anapiga hapa, anapiga hapa, anapiga pasi kulia hapa, alafu akidaka hivi, akiseti pale unafika kwa mtu. Hakuna goalkeeper kama huyu Afrika Mashariki. Ni sweeper. Kuna wakati anakuja kucheza kama libero. Sio sweeper, kuna wakati anakuja kucheza kama libero.
Anaambia nani Dickson na Mwamnyeto sogeeni. Ana juzi simliona kuna mpira ulipiga akaja ku hatari yule. Hatari. Sijui kama atamaliza miaka miwili. Yule sio goalkeeper wa level ya Kitanzania wala Kiafrika. Footwork yake, angalia touch. Kuna mpira ulipigwa wa kichwa ule alikwenda akafata. Hatari ile jamani. Nyinyi mnakaa mnazungumza zungumza maneno kama piga kwanza vipi Sheikh? Ha? Tuna Diarra. Haya. Juzi nilikuwa na jana nilikuwa naambia rafiki zangu, kuna dhambi naanza kuiona. Lazima wanayanga tuwe makini. Inatengenezwa makusudi. Jamani, mimi nimekaa kwenye media for long. Umeona wanamzungumza Aucho, wanamsifu Bangala, wanamsifu Feitoto. Lakini husikii mtu kumzungumza Dickson Job wala Bakari Mwamnyeto. Wanataka kuwashusha. Yaani hiyo ni plan. Wewe unawezaje wachezaji ambao wamecheza 450 minutes, dakika 450 hawaja consider goli afu wazungumzi kabisa? Hawazungumzi kabisa, wanajifanya kama bubu vile au kama vile watu ambao macho hawana. Wamecheza dakika 450, 360 za ligi na ongeza na zile 90 za tulizowapiga makoro, 450. Hata sio chuma kijagongo. Ule shuti golini utapiga chuma upati. Bado watu hawazungumzi, wameacha kimya. Dickson Job ni top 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 libero sasa hivi. Top kabisa. Yule Mwamnyeto, kwanza yule Mwamnyeto sio beki. Yule sio beki. Yule ni holding defender anaitwa. Jina jipya linawapa wachambuzi. Holding defender ndio yule anaitwa. Anafanya kazi za holding midfielder, ana defend professionally. No foul, sio kama kuna jana nimeona kuna mchezaji kamchukua mwenzie kampasua kichwa. Ile kama Ulaya unajua unafungiwa miaka milioni ile. Unampiga mwenzio ndoo kama ile yani. Kama wrestling. Maana unajua kamchukua hey, kona mtume kataua huyu mtu. Mwamnyeto, Dickson Job hawahusiki. Hawahusiki na mambo ya kibwegebwege.